Ni mara nyingi Harmonize amekuwa akifanya mambo ambayo wengi huwa wanashindwa kumwelewa moja kwa moja. Wengi huwa wanakosa majibu ya kwa nini anafanya hivyo. Lakini kwa nafasi kubwa sana huwa ni miongoni mwa watu ambao wanajitahidi kujaribu kufanya vitu ambavyo wengine hawafanyi, ama hata kama walifanya haogopi kujaribu. Harmonize amezua gumzo kubwa sana katika mtandao wa kijamii huku akizungumzia namna ambavyo ametembelea nyumbani kwa hayati John Pombe Magufuli na kuweka picha ambazo zinamuonyesha akiwa amepiga pamoja na mke ama mjane wa mheshimiwa Rais hayati John Pombe Joseph Magufuli, lakini na picha nyingine akiwa anaitizama picha ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli iliyoandikwa tangu 1959 mpaka 2021, pumzika kwa amani. Sasa gumzo kubwa imekuwa kwenye caption ambayo Harmonize kaiachia chini ya picha hizo. Kama unavyoona hapo, ndugu mpenzi mtazamaji, kuna picha ambayo kasimama na mama yetu Janeth Magufuli, lakini kuna picha nyingine pia ambayo kasimama akitizama picha ya mheshimiwa hayati John Pombe Joseph Magufuli. Harmonize caption aliyoiweka ameandika hivi: Forever love JPM, endelea kupumzika Swahiba. Ni caption ambayo iko very very emotional. Sasa changamoto na mambo makubwa zaidi yamekuja kuibuka kwenye upande wa comments. Do, hapa ndipo ambapo post ya Harmonize aliiweka katika ulimwengu wa positive kabisa, amezua gumzo kubwa sana, kilio, watu wameanza kulia upya kabisa. Kwa mfano kuna upande wa comments ambazo zimemiminika. Hawa wanajiita Simba Sports Tanzania wameandika Magufuli wetu, wakiweka emoji ya kulia kabisa. Huku kuna mwingine anaitwa Mtetezi wa Wanyonge kaandika hivyo hivyo, Mtetezi wa Wanyonge, akimaanisha John Pombe Joseph Magufuli. Kuna kijana anaitwa Bosco Mchaga, yeye ameandika tunamkumbuka kuliko alivyokuwa hai. Da, akaweka emoji nyingi sana za kulia. Huyu sasa ndo akaja akajibiwa comments nyingi sana, huku wengine akisema ni kweli usingeweza kumkumbuka akiwa hai, yale aliyokuwa anayasema ndiyo yanayoonekana kwa sasa. Alisema mtanikumbuka kwa mema si mabaya. Hakika aliona mbali kwenye hii kauli. Ni kweli comments zimekuwa nyingi sana, lakini comment ambayo imezua gumzo kubwa sana mpaka watu wengi wakaweka reply za kutosha ni Mr Positive 77. Yeye ameandika hivi: Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka wa 21. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa huyu bwana amekuja kujibiwa comments zake, yani comment yake imejibiwa kwa wingi sana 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 sana. Kwa mfano huyu anajiitwa Meglove, yamesema sasa kasujudia sanamu gani? Mnajifanya kuijua Biblia sana, we mwenyewe usha huku wakati si kazi yako. Ehe, lakini wengine wamesema Aise, comments zingine ni changamoto, lakini amejibiwa vikali sana huyu kwamba haimaanishi kwamba nani kasema sanamu ya Maria inaabudiwa. Hapa kidogo kumekuwa na changamoto ya kuvutana kwenye upande wa imani, kwa sababu huyu kaleta imani moja kwa moja, watu wamemwendelea mbali sana kwamba sasa wewe dini tumeletewa, lakini unajifanya kumhukumu mtu aliyefariki kwa sababu ya imani yako. Lakini mwingine anasema sijaona kosa la Harmonize, kwa nini mnamuhusisha na kumwabudu Dr. John Pombe Joseph Magufuli? Au kisa kasimama na kuitizama picha hiyo? Mbona watu wanapiga picha wakionyesha picha za wanyama? Je, nao wanaabudu wanyama hao? Ndugu zangu wa Tanzania, tukubali ukweli na tuamini kwamba tulipoteza kiongozi thabiti na sahihi kwa taifa letu. Ujumbe mzuri sana sana sana, wengi wakampigia makofi na kumshukuru kwa ujumbe huo. Lakini mwingine anasema naamini kwamba kuna wimbo unaenda kuzunguka dunia muda si mrefu, kama ambavyo wimbo wa jina Magufuli unavyozidi kuimbwa masikioni na katika vinywa vya watu mbalimbali. Hiyo ni mitazamo ya baadhi ya watu ambao wameacha comments zao nyingi sana katika mtandao wao wa kijamii, tofauti na matarajio ya wengi sana. Harmonize amemute, kanyamaza kimya, hajaonyesha kujibu ujumbe wa namna yoyote. Maana wengine wameenda mbali sana na kumwaccuse katika kurasa mbalimbali ambazo I mean katika jumbe mbalimbali ambazo wamekuwa wakicomment, kuacha comments ambazo zinakuwa na matusi, kejeli na mambo mengine kama hayo. Ikumbukwe kwamba mapema mwaka huu tulipoteza kiongozi thabiti Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ni miezi mitatu tu sasa mpaka tangu tumempoteza rais wetu. Kilio kimekuwa kila kona, wengi wakiwa wana miss kulingana na nature ama namna alivyokuwa akiliongoza taifa. Of course haimaanishi viongozi waliopo hawawezi kuliongoza, hapana, lakini nafasi ambayo aliisimamia yeye kama kiongozi kwa kweli mpaka sasa kufikika ni vigumu. Tunasema Mungu anapoumba kila mtu anampa kipawa chake, hivyo ni vigumu sana kujua namna ambavyo wewe unaweza ukakumbukwa ama ni namna ambavyo kila mmoja ana act katika eneo husika. Ndugu mpenzi mtazamaji, nini maoni yako juu ya hayati John Pombe Joseph Magufuli kufuatiliwa na kutembelewa maeneo ya alikopumzika na nyumbani kwake na msanii wa kizazi kipya Harmonize, ambaye hata enzi za uhai wake walionekana kuwa pamoja na alionyesha imani kwa kijana huyu? Acha comment yako hapo, lakini usisahau kuungana pamoja kumwombea aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ni jambo muhimu sana, maana utaungana nasi moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine. Nikusii tu usiondoke na kubanduka katika YouTube channel yako, na nikukumbushe kwamba Hatua TV with you everywhere.